Tulipoishia jana tuliishia hapa kwenye kutengeneza kipande cha nyuma na cha mbele, tuliunganisha kabisa kikawa kitu kimoja. Tukawa tumebakisha kuunganisha huku pembeni ili tupate kipande cha juu kilichokamilika. Sasa na alama tulishaweka tayari jana, tuliweka alama hizi hapa, tuliweka tayari. Kwa hiyo sasa tunaendelea tulipoishia jana kwamba tunaunganisha kipande cha mbele na cha nyuma. Ndio hatua inayofuata kwenda kushona, kwa sababu alama tayari toka jana tulishaweka. Kwa hiyo hatutarudia tena, ila tu wakati unashona hakikisha hizi alama zimeendana. Na huku pia utafanya hivyo hivyo kama ulivyofanya. Na huku pia utafanya hivyo hivyo kama ulivyofanya upande wa kushoto. Hata upande wa kulia pia utafanya hivyo hivyo. Alama utaweka, zingatia ulipoweka alama. Alama ya upande wa chini na alama ya kipande cha juu visipishane. Pia hakikisha hii alama ulioweka hapa inakuwa sawa na huu mstari wa nyuma. Vikipishana, huu mstari wa nyuma ukipishana na hii alama, ukiweka zipu mtu akija kuvaa zipu itakuwa imekaa pembeni, haitakuwa sawa. Kwa hiyo pia wakati unaunganisha hakikisha kipande hapa kati, alama ya katikati iko sawa na huu mstari huu. Kwa hiyo hivi vitu viwili havitakiwi kupishana. Vikipishana tu ukiweka zipu, zipu inakaa pembeni, zipu haitokaa vizuri. Kwa hiyo pia unazingatia hilo. Sasa kipande chetu cha juu kitakuwa katika muonekano huu. Sasa hapo kumbuka, bado hatujapata hafu yetu halisia. Kama kumbuka kwamba wakati tunakata kuna space tuliacha kwa ajili ya kushonea ile balance ile. Kwa lazima pia tunapomaliza tuitoe ili kulinganisha tuipate hafu yetu kamili. Wakati tunakata tuliweka hii alama, kuna hii ambayo ukifika hapa tunaachia hivi. Kwa hiyo hapa ndio ile mwisho wa hafu yetu. Sasa kama hapa ni mwisho wa hafu yetu, ina maana hiki cha chini hiki hakitakiwi. Kwa hiyo hiki cha chini kinatakiwa kiondoke ili tubakishe hafu yetu kamili. Kama unavyoona kwamba tuliacha ile alama ile kwamba hafu yetu inatakiwa iwe hapa. Bila shaka unakumbuka.
Yes, kwa hiyo baada ya hapo tutapima ili tuangalie hafu yetu inaishia wapi na ili tuweze kuondoa vile vitu ambavyo havitakiwi sasa. Kwa hiyo tutapima tutaanzia juu hapa, hafu ni 15. Kwa hiyo 15 itakuja hapa, utaongeza nusu kwa ajili ya kushona. Kwa hiyo hiki kipande hiki kinatakiwa kitoke, hakitakiwi tena. Lakini pia nyuma na mbele huwa vilingani. Hii kwa sababu ni solo, huwa tunachukua hiki tunakitoa kipande kidogo tu kama inchi 1 au nusu inchi. Sasa hapa kwenye kutoa hiki kipande inategemeana na shape la mtu. Hii ni solo, lakini kama ingekuwa labda ni gauni ya shift au ni magauni kama I shape, nyama yanayotakiwa kutoka ni kubwa, yani inategemeana na shape la mtu. Sasa hapa sometimes unaweza ukatoa inchi 2, inchi 2 na nusu, inchi 3 kutegemeana na shape la mtu. Kwa nini tunatoa hiki kipande cha nyuma? Hafu ya nyuma na mbele huwa havilingani. Kwa sasa ili tupate hafu ambayo ni nzuri na nguo itamkaa vizuri, kwamba nyuma isikae hafu isishuke sana, iwe sawa sawa, na mbele pia kuwe sawa sawa. Kwa hiyo hapa huwa kuna nyama huwa tunazitoa. Hata ukiangalia tu hapa, ukiangalia tu kwa macho kawaida unaona kabisa kwamba hii hafu ya nyuma hapa imeshuka, hapo huku kuko sawa. Kwa hapa kuna kitu tunakitoa hapa kama inchi 1 tu hivi. Na hii inatoa inchi 1 kwa sababu ni solo, ila kama ni nguo kama I shape au shift, unatakiwa uangalie kwanza umbo la mtu au umpime kabisa kwamba hafu inaishia, kuna hafu ya nyuma, hafu kuna hafu ya mbele. Kwa hiyo hicho kitu pia lazima ukizingatia wakati wa kumpima. Kama hivi tayari sasa ishakuwa sawa. Unalinganisha, utaiachanisha. Hichi ndio kipande chetu cha juu. Sasa kipande hiki kimekamilika, bado mikono. Mikono tutaweka baadaye tukishaweka na kipande cha chini. Kama unakumbuka mwanzo kabisa wakati tunaanza kukata nilisema hii ni solo toboa, na hii solo toboa tulikata solo mbili ambayo sasa inatakiwa tuziunganishe kiwe kitu kimoja. Kwa hapo kwenye kuunganisha.